Kwamba jengo hili ambalo ni la stesheni yetu, jengo la kupokelea abiria, likiwa kule chini tunapokea abiria wanaotumia reli yetu ya siku zote, lakini kwenye hii ghorofa ya pili tunapokea abiria watakaotumia reli yetu au treni yetu ya standard gauge. Iko fursa hapa ya kibiashara ya mabenki, iko fursa hapa ya shopping mall, iko fursa hapa. Jengo lote hili linahitaji nyinyi mje mwekeze hapa ili kuwahudumia na kuwauzia wateja ambao watatumia treni zetu zote mbili. Kwa hiyo na imani ya kwamba watagonga hodi kwenye ofisi zenu yakiwemo na mabenki kuhakikisha kwamba wananchi hata kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, sio Airtel Money, njoo hapa. TTCL nao wana mfumo wa kutoa pesa, njoo hapa wekeza. Wako watakaoshuka wanahitaji keshi haraka haraka, na wewe unakuwa sehemu ya kupata hiyo fursa ya kuwapatia huduma wananchi. Sambamba na hilo, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inao mtandao inaotegemea kutengeneza reli ya katikati ya jiji inawatoa watu Kerege, itawapeleka huko Mbagala, inawapeleka Airport. Kama mlivyomsikia kaimu ya kwamba upembuzi yakinifu uko mwishoni, kuhakikisha sasa miaka 5 ijayo Dr. Magufuli pamoja na kukamilisha ujenzi wa standard gauge, Mungu akimwezesha pia na sisi tukawa walipa kodi wazuri, manake jiji la Dar es Salaam litakuwa na treni zinazokatiza katikati ya mji wetu. Tutakuwa na mwendo kasi kwa maana mabasi, na bahati nzuri hapa ndugu zetu wameweka mfumo wa kuhakikisha kwamba mwendo kasi inaingia pia hapa stesheni, ili hata mtu akitoka kwenye mwendo kasi anaingia kwenye treni ya mwendo kasi pia anaenda zake Morogoro, Mwanza na sehemu zingine za Kigoma. Lakini pia tuna mwendo kasi mwingine wa treni. Maana yake tutakuwa na daladala za kawaida, tutakuwa na pikipiki na bajaji, tutakuwa na magari ya mwendo kasi BRT, lakini pia tutakuwa na treni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayechelewa, na hili litakuwa ni jiji la kisasa kabisa kwa bara letu la Afrika, ambao Dar es Salaam na nyinyi wananchi ni wakazi wa hapa. Kwa na imani ya kwamba tukae mkao wa kula tukijiandaa ya kwamba mema mengi yanakuja. Kazi yetu kubwa ni mbili tu, kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, Mungu ampe afya njema, lakini la pili kuchapa kazi na kulipa kodi kama ambavyo thamani ya kodi yetu tunaiona hivi sasa. La mwisho, amesema ndugu yangu hapa, treni zipo zinazoendelea kufanya kazi, lakini kwa jiji letu la Dar es Salaam tuna treni inayotoka hapa kwenda Pugu, lakini tuna treni inayotoka hapa pia kwenda Ubungo Maziwa. Niwakumbushe tu walimu, vitambulisho vyenu vinafanya kazi. Ukiwa na kitambulisho chako panda treni hii inayokwenda Pugu bure, hutadaiwa. Ukiwa na kitambulisho chako panda treni inayokwenda Ubungo Maziwa bure, hutadaiwa. Kwa asiwepo mtu akasema kwamba swala vitambulisho vile vishaka kufa, bado viko hai, ili mradi wewe unacho na kinatambulika, na shirika letu limeungana na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba linamthamini mwalimu na kumpa usafiri ili awahi kwenda kufundisha wanafunzi katika mazingira mazuri zaidi. Nafahamu tunao changamoto ya wanafunzi kupanda daladala, lakini maelekezo ni yale yale. Hakuna mwanafunzi kutokubebwa anapokwenda shule. Wanafunzi wote wana kila sababu ya kuchukuliwa ili wawahi masomoni, na wanapotoka masomoni wana kila sababu ya kuchukuliwa ili warudi majumbani. Kwa hiyo kwa kifupi nawapongeza sana. Najua makampuni yanafanya kazi usiku na mchana, lakini pia majuzi nilipita Morogoro, nilikuwa natoka Buyuni kule kwenye msiba, nikaona reli ilivyotandikwa hii ya kisasa na madaraja yanavyozidi kujengwa. Na ndio maana leo nikasema nije niangalie pia jengo letu la kupokelea wageni, na sasa nimeambiwa imekamilika zaidi ya asilimia 80, na kazi unayoiona hapa ni installation tu, kuanzia kwenye mifumo ya kuwabeba watu kutoka hatua moja kwenda nyingine, mifumo ya mashine za ukatiaji wa tiketi, sehemu za biashara za shopping mall pamoja na mabenki. Na imani ndani ya muda mfupi jengo litakuwa limeshakamilika, na Mungu akituwezesha basi mwaka huu au mwaka ujao Watanzania watakuwa wako ndani ya treni ya mwendo kasi.